Haleluya. Tunamshukuru Mungu tena kwa kutupa kibali kuanza maombi yetu jioni ya leo. Leo ni siku ya 13 kwa ajili ya maombi yetu ya Kidanieli. Ninakukaribisha mtumishi wa Mungu mahali ulipo, unayesikia sauti hii, ninakualika ili tujumuike pamoja katika maombi yetu. Leo ni siku ya 13 kwa ajili ya maombi ya Kidanieli. Hakika haya maombi yamekuwa ya kitofauti kwa sababu kuna somo mtumishi wa Mungu aliyeliandaa. Kuna wiki iliyoisha, kuna somo lililopita, lakini tunaendelea na somo jingine. Ninakualika mtumishi wa Mungu ambaye unayesikia sauti hii, tujumuike pamoja katika maombi yetu. Leo ni siku ya 13 katika maombi yetu ya Kidanieli. Kwa hiyo usichelewe, kwa sababu hili somo ni la muhimu, pamoja na maombi na menyewe ni ya muhimu, kwa sababu yanatusaidia kuweza kushinda mambo ya ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba kwa ajili ya kufungua. Mtakatifu Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ulinzi wako uliotulinda toka asubuhi mpaka jioni ya leo. Tazama Mungu, kwa wakati huu tunapoanza ibada hii, Mungu wetu, tunahitaji tuanze na wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Tutaimba tenzi namba 89. Tenzi namba 89. Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba, wala aliyenifilia kwa Kalvari. Neema bure na neema, samaha nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Kwa neno lake Bwana Mungu nilijiona mimi mwovu, nikageuka na kutubu kwa Kalvari. Neema bure na neema, samaha nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Yote kwa Yesu namtolea, ndiye mfalme wa pekee sasa. Kwa furaha nitamwimbia kwa Kalvari. Neema bure na neema, samaha nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Jinsi pendo lilivyokuu, neema ilishushwa toka juu, alitufanyia wokovu kwa Kalvari. Neema bure na neema, samaha nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Neema bure na neema, samaha nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Tufungue tena tenzi namba 16.
Lakini kabla ya hapo tukiri kwanza imani ya mitume. Tusimame. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu watu wa hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililo moja, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kiama ya mwili na uzima wa milele. Amina. Tutaongeza tena tenzi namba 16. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa kamili. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na amani. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami dawamu. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Nitaomba kwa ajili ya neno. Mtakatifu Mungu wa mbingu na nchi, tazama tuko mbele zako tena kwa wakati huu. Tunapoenda kutafakari maandiko yako matakatifu, tunaalika uwepo wako. Onekana Mungu kwa mtumishi wako ambao umemwandaa siku ya leo kwa ajili ya kufundisha neno lako. Tunamuweka kwako, tunaomba Mungu wewe pamoja naye. Yeye ni chombo tu, lakini maneno yote akapate kutoka kwako. Tazama Mungu, hata sisi ambao tunasikiza neno lako, tusaidie Mungu tuweze kuelewa neno lako. Ninakataa roho ya kutokuelewa kwa jina la Yesu, roho ya usingizi ninaivunja kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Tunaalika nguvu zako Mungu kwa wakati huu. Tunapenda kusikiza neno lako. Tunahitaji Roho Mtakatifu na nguvu zako Mungu wetu, wewe pamoja nasi. Pokea sifa na utukufu wako Jehova. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi ni jambo jema la kumshukuru Mungu kwa sababu ya uzima tulio nao. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya afya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya baraka. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mambo yote mema ambayo anayafanya katika maisha yetu. Utukufu na heshima ni kwa Bwana. Amen. Karibu tena kwa mara nyingine katika maombi haya, maombi ambayo kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu katika maombi haya tunatumia muda mrefu pia kujifunza neno la Mungu sisi kama watumishi wa Mungu. Tumeona umuhimu wa kufundisha neno la Mungu zaidi kwa sababu watu wengi wasipoelewa neno la Mungu hata hawawezi kumwomba Mungu sawa sawa. Lakini vile vile neno la Mungu ndilo ambalo linatuimarisha sisi na kutukuza katika wokovu. Bwana asifiwe sana. Nimshukuru Mungu kwa mara nyingine. Baba yetu na Mungu wetu wa mbingu na nchi, Baba uishie milele na kutawala, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya muda mzuri wa jioni ya leo, umeturuhusu watoto wako kufika mbele zako kujifunza neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu pamoja nasi katika jina lako takatifu, tunaomba useme nasi sawa sawa na makusudi yako ambayo leo umekusudia. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, amen. Siku zilizopita, leo ni siku ya 13 tukiendelea kupata neno la Mungu mahali hapa na maombi. Na leo nitaenda kufundisha somo ambalo litatuelekeza kwenye Pasaka. Jana na juzi tuliangalia habari ya Yuda Iskarioti pamoja na tabia za Yuda. Lengo ni kwa ajili ya kutuonya sisi ili tusiige tabia mbaya. Leo ninataka kuzungumzia maagizo ya Yesu Kristo ambayo yanapaswa kutiliwa maanani. Au kama wewe ukitaka andika tu maagizo ya msingi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Maagizo ya msingi kwa Bwana wetu Yesu Kristo ambayo alituagiza sisi. Ninazungumzia habari ambazo zina mwelekeo wa kumwangalia Yesu Kristo mwana wa Mungu anayeelekea msalabani. Ninazungumzia habari za huyu mwana wa Mungu aliyekuja duniani ili kuukomboa ulimwengu. Na kwa sababu hiyo alitoa maelekezo, alitoa maagizo ambayo kwa namna yoyote ile hayapaswi kupuuzwa na kanisa la Mungu. Bwana asifiwe. Siku ile tulipoangalia katika Injili ya Yohana habari za Yuda, nataka tuunganishe kutoka pale kwa sababu Yesu anazungumzia maisha yake ya siku chache sana zilizokuwa mbele yake. Ilikuwa ni wiki moja tu. Baadaye alisalitiwa. Injili ya Yohana sura ile ya 13, naomba tusome mstari ule wa kuanzia ule mstari wa 31 hadi ule mstari wa 38. Injili ya Yohana sura ile ya 30, sura ya 13 mstari ule wa 31 hadi mstari wa 38. Ninaomba uliyefika sasa usome maandiko hayo.
Neno la Mungu linasema, basi huyo alipokwisha kutoka, Yesu alisema, sasa umetukuzwa mwana wa Adamu, naye Mungu amekutukuza ndani yake. Mstari wa 32, Mungu naye atamtukuza ndani ya nafsi yake, naye atamtukuza mara. Enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi. Mtanitafuta, Na kama vile nilivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako ninyi hamuwezi kuja, kadhalika sasa nawaambia ninyi, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, ninyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Asante. Unaweza ukakomea mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Agizo la kwanza, Yesu anataka kwenda msalabani. Anawaagiza wanafunzi wake wapendane wao kwa wao. Wapendane wao kwa wao. Yesu anasema, enyi watoto wadogo, enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, mtanitafuta, na kama vile nilivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako ninyi hamwezi kuja, kadhalika sasa nawaambia ninyi. Haya ni maneno ambayo kwa namna moja au nyingine wanafunzi wa Yesu walipata mashaka sana na yale ambayo Yesu Kristo alikuwa anayazungumzia. Kama ambavyo unajua, umeacha kazi zako zote, umeamua kumfuata huyu ambaye ni Yesu, Rabi ambaye amekuja, anasema yeye mwenyewe kwamba akakuita, halafu umemfuata. Na akina Petro wameacha nyavu zao. Walikuwa ni watu ambao wanafanya biashara ya kuvua samaki. Wameshaacha nyavu zao. Soma maandiko matakatifu vizuri utaelewa. Petro aliacha nyavu zake akamfuata Yesu. Hebu fikiria, mtu ambaye umemfuata ndani ya miaka mitatu hufanyi kazi yoyote, unatembea pamoja naye, unashurutishwa. Maana Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi wake kwa vitendo. Kuna wakati aliwaambia watu waketisheni watu hapa. Kuna wakati aliwaambia watu kugawa nini? Mikate, si ndio? Aliyoiombea ikawa mingi. Aliyegawa mikate ni wanafunzi, si ndio? Hiyo haikuwa kazi rahisi. Kwa hiyo wameacha kazi zao. Na ndio maana kwenye Injili ya Marko siku moja Petro alimuuliza Yesu, sisi tulioacha kila kitu tutapata nini? Unaona hayo maswali? Maana yake hawa watu walikuwa na matarajio ya hali ya juu sana kwa Bwana Yesu. Na matarajio yao ni makubwa mno. Na kwa sababu sasa mwalimu wao anawaambia bado kitambo kidogo hamtaniona. Bado kitambo kidogo hamtaniona. Kama nilivyowaambia Wayahudi na nyie nawaambia. Ni maneno yanayokatisha tamaa. Na ndio maana sura ya 14 mstari wa kwanza anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu niaminini na mimi. Maana yake wanafunzi hawa walifadhaika mioyoni mwao, wakawa na maumivu na machungu. Kama ambavyo unajua, yani mtu anakupotezea muda kabisa. Kuna watu duniani wanaweza kukupotezea muda. Mtu umekaa naye mwaka wa kwanza, amekuaminisha kwamba tutafanya 1 2 3, tutafanya hiki, tutafanya hiki. Mwaka wa pili tutafanya hiki, mwaka wa tatu tunafanya hiki. Alafu mwisho anakuambia, bwana, mimi ule mpango tuliokuwa tumepanga nimeahirisha, nimeamua tuwe na mpango mwingine. Ni jambo ambalo linaumiza. Lakini Yesu anazungumza na wanafunzi ambao anajua mara baada ya kuondoka. Na kwa kweli, sikiliza, kwa kweli hapa anazungumzia kuondoka kwa siku tatu tu, ile kusulubiwa. Anasema, enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo niko pamoja nanyi, mtanitafuta, na kama vile nilivyowaambia Wayahudi. Yani kitambo kidogo. Hiki kitambo kidogo ni siku chache baadaye Yesu alikamatwa, na kwa kweli wanafunzi wa Yesu hawakuweza kumuona Yesu baada ya kuzikwa, hawakuweza kumuona. Kwa hiyo anatumia neno hilo, sio habari ya kwenda mbinguni kwanza hapa. Anazungumzia kile kitambo kidogo ambacho kilikuwa mbele yake. Na anawaambia sasa, kwa kuwa mimi nitaondoka, kwa kuwa nitaondoka, kwa kuwa sitakuwa pamoja nanyi, amri mpya nawapeni, amri mpya nawapa, mpendane Amri mpya. Kwa nini Yesu anasema amri mpya? Kwa nini Yesu anasema amri mpya? Kwenye Biblia, Agano la Kale, Biblia haisemi juu ya amri mpya ya kupendana. Kwenye amri 10, amri gani inayosema kupendana? Amri ya ngapi? Inasemaje? Kuna sehemu nyingi, si ndio? Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, mpende jirani yako kama hivyo. Hapa Yesu anazungumzia upya wa amri, ni tofauti na upya wa amri ile ya Agano la Kale. Agano la Kale ilikuwa ni kwamba wewe ukinichukia mimi nakuchukia. Tuko pamoja? Ukinichukia mimi na wewe nakuchukia. Usiponisalimia sikusalimii. Usipofanya chochote kile ambacho sitafanya. Kwa hiyo inategemea wewe utafanya, inategemea mimi nitafanya. Mimi nisipofanya jambo fulani, wewe unaacha kufanya, na una haki ya kufanya hivyo, kwa sababu ni jino kwa jino, kila kitu kinaenda. Wewe usipofanya mimi sifanyi. Kwa hiyo hapa Yesu anasema amri mpya nawapa. Ni amri mpya kwa sababu upendo ambao Yesu anauweka sasa sio upendo kama ambavyo ni upendo wa kibinadamu. Ni upendo ambao anasema hapa ni ule upendo wa kutokuangalia yale ambayo mwingine amefanya. Ni upendo wa kuangalia ndani sana, sio ule wa kulipiza kisasi. Kwa hiyo ni amri mpya, anasema hivyo. Ni amri mpya, sio kawaida. Na Yesu anajua kwamba hawa wanafunzi wangu si rahisi kushika amri hii ya upendo. Lakini wacha niwaambie, anasema amri mpya nawapa mpendane. Na anasema kama vile nilivyowapenda nyinyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliwapenda wanafunzi wake. Na maandiko yanasema aliwapenda kweli kweli. Na kwa sababu hiyo anawapa amri wapendane wao kwa wao. Wakati katika Injili hii ya Yohana kuna mahali Yesu Kristo aliwafundisha wanafunzi wake kuwa watumishi wa wote. Akawafundisha, kwa hiyo kwa sababu ya ule upendo akawanawisha miguu, akawasafisha miguu. Kusafisha miguu ilikuwa ni utamaduni wa Wayahudi. Hii sura hii huko nyuma ukisoma kabla ya pale ndipo akaanza kuelezea maelezo haya. Kule nyuma tukisoma anawasafisha miguu. Yesu Kristo akiwa na wanafunzi wake wamekaa kwenye chumba cha juu, na kweli mazungumzo haya bado yako kwenye chumba cha juu, wamekaa. Yesu akachukua taula akajifunga kiunoni, halafu akachukua lile bakuli lile pamoja na ile beseni, akaanza kuwanawisha miguu wanafunzi wake. Akawaambia mwishoni kwamba nimetoa mfano huu ili na nyie muwe hivyo. Maana yake atakayetaka kuwa mkubwa awe mtumishi wa wote. Maana yake ni nini? Hii ni alama ya upendo, kwa sababu kazi ya kunawisha miguu ilikuwa ni kazi ya mtumwa, sio kazi ya bwana, sio kazi ya master, ni kazi ya mtumwa, kazi ya yule ambaye yuko chini. Ndio maana Petro alisema, Bwana, huwezi kuniosha miguu mimi, mimi siwezi. Baadaye Yesu aliposema, alipokaza kwamba kama usipokubali kuoshwa miguu na mimi, basi wewe huna ushirika na mimi. Petro akasema, naomba basi kama ikiwa hivyo nioshe na mwili wote mzima. Petro hakuelewa. Yesu alikuwa anatoa mfano, anafundisha kwa habari ya upendo. Upendo maana yake ni nini? Upendo ni kutumikiana. Hiyo ndio lugha nyepesi. Upendo ni kutumikiana. Upendo ni kutumikiana. Najua umeshajifunza aina mbalimbali za upendo. Kuna ule upendo wa kibinadamu, upendo ambao tunaangalia, of course naangalia kama huyu anastahili kupendwa au hasipendwe, na ndicho ambacho Yesu Kristo hapa hasemi. Anasema kama ni kupendana, watu wapendane. Anasema upendo huo wauonyeshe kama ambavyo yeye aliwapenda. Upendo wa wanadamu ni upendo wenye sababu. Ninaangalia kama wewe ukiwa mbaya kwangu, mimi naona kama kuna wasiwasi, mimi siwezi kupenda. Mwanadamu ndivyo anavyokuwa. Na ndio maana Yesu anasema amri mpya nawapa, mpendane. Anasisitiza upendo kwa sababu gani? Kwa sababu si rahisi kumpenda mtu ambaye anakukosea. Si rahisi kumpenda mtu ambaye anakusengenya. Si rahisi kumpenda mtu ambaye anakusema vibaya. Si rahisi kumpenda mtu ambaye kila wakati anakuwazia mabaya. Si rahisi kumpenda yeyote ambaye yuko kinyume Na wewe. Na sasa Yesu anasema, anawapa amri mpya, watumikiane. Watumikiane na waache kutafakari mambo ya duniani tu, waangalie ni nini hasa mustakabali wa maisha yao. Kwa hiyo anaonyesha kwamba wapendane. Bwana asifiwe sana. Sehemu inayofuata anasema, kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo naomba usome mstari ule wa 35. 35. Hivyo
Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
sikiliza, utambulisho wa kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu ni namna unavyompenda mwenzio, ni namna unavyomjali mwenzio. Hii ndiyo sifa ya kwanza ya watu kwamba watutambue sisi ni Wakristo, ni kwa sababu ya upendo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya upendo. Na ndiyo maana Wakristo ni wavumilivu kwa sababu ya upendo. Anasema ndiposa mataifa wengine wajue ya kwamba ninyi ni wanafunzi wangu kama mtapendana ninyi kwa ninyi. Ndugu yangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Huwezi kutembea kwenye mtaa wako unasema ya kwamba mimi ni Mkristo. Mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo jamani. Jamani, mimi ni Mkristo mwenzenu, mimi ni Mkristo. Haiwezekani ukatembea mtaa mzima unasema wewe ni Mkristo. Kitakachokufanya watu wajue ya kwamba wewe ni Mkristo ni upendo ulio ndani yako kwao. Haleluya. Haleluya. Kama usipoweza kuonyesha upendo kwao, wewe hauwezi kuonekana kwamba wewe ni Mkristo. Na badala yake ni nini? Badala yake ni kwamba watu wataona kwamba wewe ni mtu ambaye ni kama wewe ni msumbufu tu, ni kama mtu asiyefaa kwenye jamii. Siku moja nimeona mtu mmoja anatukana Biblia kwenye mtandao. Anafundisha kwamba Biblia si kitu chochote. Anafundisha kwamba Biblia haifai wala haifai. Kuna kitabu kingine kinakuja ambacho sasa kitaiziba ile Biblia, na Biblia yenu hii itafunikwa kwa sababu Biblia ina uozo. Mtu fulani anasema hivyo. Watu wakawa wanasema hivi, kwa nini Wakristo, kwa nini maaskofu, kwa nini wachungaji hamjitokezi? Hata huyu mtu akamatwa angalau apigwe hata mawe, kwa sababu Biblia imesema mtu anayekashifu apigwe mawe. Kwa nini kwenye dini zingine kama vile Uislamu ukitukana Qurani watakupiga mawe, watakushambulia? Kwa nini Wakristo mmekaa kimya? Wakristo ni waoga. Wakristo ni waoga sana. Hawawezi kuitetea dini yao, hawawezi kutetea yale ambayo wanayaamini. Watu hawaelewi. Sisi Wakristo ni wavumilivu kwa sababu tuna upendo. Haleluya. Haleluya. Tunampenda hata yule anayeitukana Biblia, hata yule ambaye anaikashifu Biblia, hata yule ambaye anaona Biblia haifai, bado tunampenda kwa sababu tunajua iko siku atakuja kurudi kwa Bwana. Tunajua ya kwamba si yale ambayo yako ndani yake, ni kwa sababu shetani amekamata ufahamu wake, na sisi hatushughuliki na akili yake, tunashughulika na yule ambaye amemkamata, tunashughulika na tunamshambulia yule, na siku akitoka yule ambaye amemkamata, huyu mtu atatangaza na kusema kwamba Biblia ni neno la Mungu. Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo sisi Wakristo ni wavumilivu mno. Ni kwa sababu ya upendo. Kama tukitoka hapa tukaenda kupigana na watu, tukaenda mabaya yote ambayo tutafanya yanaonyesha unampenda, wewe ni mwanafunzi wa Yesu, inaonyesha wewe sio mwanafunzi wa Yesu. Kama watu kule mtaani kwenu, unajua watu wanakuhitaji. Unajua watu wanakuhitaji kule mtaani. Kama mtaani kwenu huonyeshi upendo kwa majirani, huonyeshi upendo kwa wale wanaokuzunguka, ndio maana hauwezi kuja na mtu yeyote kanisani. Sema amen. Hata kama usipotaka sema amen. Amina kwa sauti kubwa. Amina kubwa. Hata kama utawahubiria, utawaambia Yesu anawapenda, utawaambia Yesu anakupenda, njoo kanisani, hawataelewa. Hawawezi kukuelewa kwa sababu unapowaambia kwamba Yesu anawapenda watajiuliza, je, huyu Yesu wako ameshindwa kukufundisha wewe upendo? Na tunao kanisani wa Kristo, ni washirika wa kanisani, tunaabudu pamoja nao.
Lakini mtaani kwao wamejulikana kwa fujo. Amen. Amen. Wamejulikana kwa fujo. Hawawezi kutembea mtaani wakaeleweka kwa sababu hawana upendo kwa wengine. Ndugu yangu mpendwa katika Bwana, hautaweza kutangaza mtaa kwa mtaa kwamba mimi ni Mkristo. Upendo ulio ndani yako, namna unavyowatendea wengine, utakuonyesha kwamba wewe kweli ni mwanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama hautafanya matendo ya upendo, hakuna kitakachotokea. Kwa Yesu anasema mpendane ninyi kwa ninyi kama vile Baba alivyonipenda. Kuna sehemu nyingine anasema hivyo. Na mimi nimeonyesha pendo hili. Tutaangalia kule mbele kwamba mpendane ninyi kwa ninyi. Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, hili ni agizo kubwa ambalo leo kanisa imeliacha. Kanisa imeacha neno hili la agizo la upendo. Amri, amri mpya ni amri, sio ombi, ni amri ya kupendana. Lakini watu tumeacha kwa sababu ya maisha magumu. Kwa sababu ya maisha tunasema kwamba hapana, mimi ngoja niwe wa kwanza, kwa sababu mojawapo ya tabia, mojawapo ya upendo ni kumtanguliza mwingine. Ni mara ngapi umewatanguliza wengine? Ni mara ngapi umewatanguliza wengine kwenye mambo, kwenye maisha yako? Ni mara ngapi umewajali wengine kwenye maisha yako? Ni mara ngapi umejaribu kushughulika na watu wengine? Ni mara ngapi umejishughulisha na maisha ya watu wengine? Hapa Yesu anaagiza upendo. Familia zetu zimekosa upendo. Ninajua upendo ni muhimu kwenye maisha. Ndiyo maana Yesu anawaambia wanafunzi wapendane wao kwa wao. Angalia familia zetu, upendo maana yake ni kujitolea, ni commitment. Kama hakuna kujitolea kwenye ndoa, ile ndoa inakuwa kwenye hatari sana. Nini maana ya kujitolea? Kujitolea ni pamoja na kuchukuliana katika madhaifu, ni kuchukuliana pale ambapo mwenzio ameenda kinyume, ni kuchukuliana na kufuata kanuni za kibibilia za upendo. Kwa hiyo maana yake commitment au kujishusha na kuchukuliana na mwenzio ndio msingi wa ndoa nyingi ili ziweze kusimama. Upendo kuna wakati mwingine unaweza ukafifia, si ndio? Yeah. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Upendo unaweza kufifia wakati mwingine. Maana kuna upendo ambao ni wa watu ambao wamekutana. Wakishaambiana kwamba nataka nikuoe, nikuoe, basi wanaanza kutumiana message pale na pale, wanaonyesha upendo ule, upendo ule, upendo ule, lakini baada ya kuona wanaanza kuangalia na mbona huyu sasa ni huyu tu kumbe. Sasa utasemaje? Bila commitment, bila kujitolea, ile ndoa inaweza kuvunjika mapema sana. Mapema sana. Ndani ya miaka 5 ndoa nyingi zina shake. Ikishavuka miaka 5 imeenda kwenye miaka 10, ikianguka ile basi ni shetani tu aliamua kukaa pale katikati. Ikishafikisha miaka 10 zaidi. Kwa hiyo commitment inapokosekana. Sasa Yesu anasema anawapa amri mpya, sio ile amri ya kawaida. Anasema wapendane, upendo ambao sio wa kawaida, upendo wa kumvumilia ambaye havumiliki. Unamvumilia mtu ambaye havumiliki. Unasema huyu nampenda hivyo hivyo alivyo nampenda. Kinyume cha upendo ni nini? Ni chuki, si ndio? Kinyume cha upendo ni nini? Ni chuki. Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, nisomee msomaji. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 15. Kuna neno mahali pale tunataka tuliangalie. Kuna neno muhimu sana pale tunataka tuliangalie. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 15. Anasemaje?
Sura ya 3 mstari wa ngapi?
Wa 15.
Biblia inasema, kila amchukie ndugu yake ni muuaji, nanyi mwajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ukianzia mstari wa 13 anasema, ndugu zangu, msistaajabu ulimwengu ukiwachukia. Sisi tunajua ya kuwa tumepita kutoka mautini kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Kwa maana twawapenda ndugu.
Ukiendelea anaposema kwa maana twawapenda ndugu, yeye asiyependa akaa katika mauti. Yeye asiyependa, wewe usiyependa, anasema wewe usiyependa unakaa katika mauti. Unakaa katika mauti. Maana yake ni nini? Mstari huu unaofuata anasema yule ambaye anamchukia ndugu yake ni muuaji. Sasa hebu angalia kujipima. Kuna watu wengi ambao wanatukosea. Kuna watu ambao wanatukosea. Kuna watu ambao wanatupa chuki kwenye maisha yetu. Tunachukia, tunakasirika, hatutaki hata kuzungumza nao, hatutaki hata kuwaona. Sisi kama Wakristo lazima tubadilike sasa namna ambavyo tunawaangalia wale watu. Lazima tuwachukulie wale watu kwa upendo. Amen. Amen. Maana ya kumpenda mtu sio lazima ukae pamoja naye. Kwa mfano, mtu labda amekufanyia mambo mabaya. Amekufanyia mambo mabaya kwenye biashara, alikuwa ni business partner wako. Ulikuwa unafanya biashara naye, anafanya na wewe, anakusaidia. Lakini siku moja akaja labda akakuibia, akakupa hasara kubwa. Sio kwamba humpendi, si ndio? Ukimsamehe akarudisha mali ambayo amekuibia, unaendelea kumpenda, lakini huwezi kumuingiza tena kwenye sehemu ya karibu kama ambavyo ilikuwa hapo awali. Hii ndiyo maana ya upendo. Maana ya upendo ni kwamba unaondoa kile kinyongo ndani yako, unaondoa kile kinyongo ndani yako. Wako watu ndani, mpaka ndani ya kanisa wana vinyongo na wenzao. Mtu anakuwa na kinyongo na mwenzake, ana kinyongo naye tu, yani ana kinyongo ndani ya moyo, moyo umepinda kinyongo. Sasa hicho ambacho ndicho ambacho anasema hapa mwandishi Yohana, ambaye ni mwandishi wa kitabu kile kile cha Injili ya Yohana. Anasema amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Ni muuaji. Na ndio maana mtu ambaye anamchukia mtu, ukishamchukia mtu hutaki hata kumuona, uko tayari huyu mtu afe, hauko tayari kutoa msaada. Hauko tayari kutoa msaada. Na badala yake ni nini? Unapomchukia mtu, kinachoibuka sasa ni kisasi. Ni kisasi. Watu wengi wanalipiza kisasi. Hawakubali neno linaposema kwamba kisasi ni juu ya Bwana. Kisasi ni juu ya Bwana. Lakini sisi tunabeba visasi. Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, upendo ukiwa nao ndani ya moyo wako kama ambavyo Yesu amesema, unakusaidia wewe kupunguza mizigo ndani ya moyo wako. Haleluya. Haleluya. Unapunguza mizigo ndani ya moyo wako. Na mtu ambaye hapendi wenzake, mtu ambaye hapendi wenzake, Biblia inasema huyu ndani yake hana uzima wa milele. Sio mimi, ni Biblia inasema hivyo. Huyu hana uzima wa milele kwa sababu hapendi. Sasa tukiunganisha kule nyuma sasa, somo ambalo tumekuwa tukijifunza habari za Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti hakumpenda Yesu kweli kweli. Twende mbele, twende sehemu inayofuata. Mwandishi huyu mwingine anasemaje? Hebu soma habari ya Petro katika ule mstari wa 36. Nitasoma mstari wa 36, inasema katika Yohana sura 13 mstari wa 36 anasema hivi: Simoni Petro akamwambia, Bwana, unakwenda wapi? Yesu akajibu, niendako huwezi kunifuata sasa, lakini utanifuata baadaye. Haleluya. Bwana asifiwe. Anasemaje Petro? Petro anasema hivi, Petro akamwambia, Bwana, kwa nini mimi nisiweze kukufuata sasa? Mimi nitautoa uhai wangu kwa ajili yako. Petro anasema mimi nitautoa uhai wangu kwa ajili yako. Tutaenda kuangalia kule mbele. Hakuweza kustahimili. Ambaye anaweza kutoa uhai wake kwa ajili ya maisha yetu ni Yesu Kristo peke yake. Amen. Amen. Ni Yesu Kristo peke yake. Yesu akamwambia, je, wewe utautoa uhai wako kwa ajili yangu? Amini amini nakuambia, jimbi hata wika hata wewe utakapokuwa umenikana mara tatu. Umenikana mara tatu. Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, Bwana wetu Yesu Kristo anatoa amri ya kwanza ya upendo. Kwa nini? Kwa sababu anajua kwamba wakati atakapoondoka, na kule nyuma anasema atamleta msaidizi, atakapoondoka miongoni mwao wangeanza kugombana.
Chuki ingejengeka katikati yao, wasingeweza kuelewana hata kidogo, na pengine hata Yuda Iskarioti wangemchukia, na pengine wangetamani kumuua. Yesu anafundisha habari ya upendo wa ndani yao. Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, kuna watu wengine ambao hawapendeki, lakini Yesu anatuagiza tuwapende. Kuna watu ambao wamekufanyia mambo mabaya. Kuna watu wamekuumiza. Moyo wako umeumizwa na watu wa karibu. Moyo wako umenyong'onyeshwa na watu wa karibu. Na Bwana Yesu mahali hapa, kuna mahali ambapo hajateja tusoma, Yesu alifadhaika sana ndani ya roho yake. Lakini bado Yesu anampenda hata yule Yuda Iskarioti. Anajaribu kumshawishi ni kwa namna gani Yuda atarudi. Bado anatamani Yuda arudi. Ndugu yangu mpendwa katika Bwana, usikate tamaa kwa ajili ya mtu ambaye amekuumiza. Wewe mpende na Bwana atashughulika naye. Wewe mpende na Bwana atashughulika naye. Sema amen. Ukimpenda Bwana atashughulika naye. Mfanyie matendo yote yaliyo mazuri. Kama ni chakula unaweza ukampa, mpatie. Kama ni maji unaweza ukampa, mpatie. Na Biblia inasema ya kwamba utakapokuwa unafanya hivyo, unampalia makaa ya moto kichwani kwake. Haleluya. Haleluya. Tunaishi na watu ambao wakati mwingine wanatuumiza. Unajua wakati mwingine najiuliza, pengine mtu umemfanyia mambo mazuri mno, mazuri, umemfanyia mazuri, hujawahi kufanya kibaya kwake, unamfanyia kila kitu kizuri, unamsaidia, unampa connection, unampa hiki, kila akija kwako, lakini kumbe huyu mtu anauchukulia poa ule upendo ulio nao kwake. Tunasema kwa Kiingereza ana take for granted. Yaani anaichukulia poa. Wako watu wa namna ile, si ndio? Wako watu wa namna ile. Kuna wengine ambao tuliwakaribisha, mtu umemuita kutoka pengine kule mkoani, ukampigia simu, bwana, kuna kazi hapa nimeshaiona, nimeshapata kazi hapa, e bwana njoo nitakuingiza, nitakuchomeka hata kwa kulazimisha. Alafu mtu anakuja hapo, unamweka nyumbani kwako, unakaa naye wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, ya nne, unakuta jamaa ameshaanza kumtongoza mke wako na wameshafika mbali sana kimapenzi. Utafanyaje? Unafanyaje? Sasa mpumbavu ataenda kuchukua panga, nammaliza kabisa, nammaliza kabisa. Huyu haiwezekani. Hapana. Hata kama umemtendea mambo mema sana, unatakiwa umpende tu, umpende, lakini ukae mbali pamoja naye. Haleluya. Ya, unakaa mbali naye kidogo ili asije akakuumiza. Maana ukishagundua itafanyika kama ile ya Yuda Iskarioti. Jana niliwaambia kwamba Yuda inawezekana aliamua kumuuza Yesu haraka kwa sababu Yesu alijua kwamba tayari mabaya yangu yameshajulikana. Kuna watu wengine ambao wakishajua ya kwamba mabaya yao yamejulikana, wanaamua kujiripua mapema. Kuna watu wengine ambao hata maofisini wakishajua ya kwamba bosi ameshajua kwamba amepata hasara na anataka kufukuzwa, anaiba mazima. Anaiba, anabeba kila kitu kwa sababu anajua kwamba nitafukuzwa. Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, Bwana wetu Yesu Kristo anataka kujenga jamii ya watu ambao wanapendana, na ndiyo maana anasema sasa ninatoa amri mpya, mpendane, mpendane, mpendane. Haijalishi mtu amekufanyia mambo mabaya kiasi gani, unapaswa kumpenda. Hiyo ndilo agizo la kibiblia. Hakuna cha kusema kwamba mimi sijaokoka, ngoja nimweke Yesu pembeni halafu ngoja tupambane na wewe. Hapana, ukiokoka Yesu hatumweki pembeni. Tunatembea na Yesu, kila tunachofanya tunaye Yesu, kila tunapokwenda Yesu anakuwa pamoja nasi. Haleluya. Kwa nini Yesu anakuwa pamoja nasi? Kwa njia gani? Kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana, sikiliza vizuri hii, na ndiyo maana Roho Mtakatifu kila tunapofanya dhambi tunazidi kumhuzunisha. Sasa ndio Biblia inasema. Amen. Amen. Sikiliza hii, sikiliza hii ili uepuke hata maisha ya dhambi. Sikiliza. Roho Mtakatifu si kwamba unapoenda kutenda dhambi Roho Mtakatifu anaondoka. Sikiliza hiyo. Si kwamba ukienda kufanya dhambi wewe ni Mkristo umepokea Roho Mtakatifu. Si kwamba ukienda kufanya dhambi Roho Mtakatifu anakimbia. Hapana. Biblia inasema tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Hebu fikiria, unafanya uzinzi na Yesu na Roho Mtakatifu yuko mahali pale, unafanya mambo yako yale, Roho Mtakatifu anashuhudia. Unaona? Au huelewi ninachosema?
Au ule fundisho lako la zamani bado unakamata? Roho Mtakatifu ananyong'onyea kwa sababu kwa ushirika wa Kristo tumehakikishiwa wokovu. Sasa Roho Mtakatifu anakuwa ananyong'onyea, ananyong'onyea, ananyong'onyea mpaka siku utaenda kufa, Roho Mtakatifu anaondoka. Ni kanuni ya kibiblia. Kwa Roho Mtakatifu ambaye tumepewa si kama kifaa. Roho Mtakatifu tuliyepewa sio kifaa, sio kwamba ni power. Kuna watu ambao wanasema Roho Mtakatifu ni nguvu. Roho Mtakatifu sio nguvu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Unapofanya jambo baya yuko pamoja mahali pale, anaanza kushuhudia. Na ndio maana Yesu alisema, ye Roho Mtakatifu atakapokuja ataushuhudia ulimwengu kwa habari ya dhambi, atauhakikishia kwa habari ya dhambi ili watu watubu. Hakuna mtu ambaye anakatubu bila Roho Mtakatifu. Kama Roho Mtakatifu akiondoka, mtu akaenda kufanya dhambi pale, mtu akaenda kuzini, akaenda kuiba, Roho Mtakatifu hayupo, huyu mtu hawezi kutubu. Tumepoteza pale. Ni fundisho gumu, huwezi kuelewa, utanielewa siku nyingine. Narudia hivi, kama mtu ataenda kutenda dhambi, Roho Mtakatifu hayupo, maana yake huyo mtu hawezi kutubu. Hawezi kutubu. Yuda Iskarioti hakuwa na Roho Mtakatifu. Hakuwa mpagani. Ndio maana alikufa kwa kujinyonga. Angekuwa na Yesu Kristo asingekufa kwa kujinyonga. Angerudi kwa Bwana, angerudi akasamehewa. Na Bwana alishasema mwenyewe, dhambi kubwa ambayo mwanadamu anaweza kawa nayo ni dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Ni dhambi ya aina gani hiyo? Dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Sikiliza. Dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni dhambi ya kumkataa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hakuna msamaha mwingine wote ule nje ya Yesu Kristo. Na ndani ya Yesu Kristo kuna msamaha kwa kila dhambi ambayo mtu ataifanya, atasamehewa. Tuko pamoja? Dhambi ambayo mtu hawezi kusamehewa ni ya kumkufuru nani? Na kumkufuru Roho Mtakatifu ni kufanya nini? Ni kukataa sauti ya Yesu inayokuita uokoke. Kwa hiyo maana yake unapokataa ile sauti, unakataa msamaha wa dhambi. Ukikubali ile sauti, unapokea msamaha wa dhambi. Ndugu zangu, narudia kusema, mpende hata yule asiyependeka. Kuna watu wengine ambao wametuhangaisha kwenye maisha. Kuna watu wametusumbua Bwana. Wengine mpaka utamani hata ukutane nao. Unatamani yani kuna mtu ambaye hutamani hata kumuona. Na ndio maana kuna watu wengine ambao anaweza kaamua, yani yuko ndani ya kanisa anaamua ahame ile kanisa, aende kanisa lingine kwa sababu hataki kumuona mtu fulani. Hataki. Hataki. Nakutia moyo leo. Nakutia moyo. Tamani kumuona na umsamehe. Amen. Amen. Hata yule ambaye anakuchukulia mume wako, wewe msamehe tu. Hawezi kukubali. Kwa kweli Agnes amesema hapana. Lakini umsamehe tu. Wanaume nikisema kwamba naye kuchukulia mke wako umsamehe, hawatanielewa, wacha niache nisiseme. Lakini msamaha huu unaonyesha upendo. Unaonyesha upendo. Sisi twapenda kwa sababu yeye alitupenda kwanza. Yesu ndiye alitupenda kwanza. Msingi wa kupendana ni kwa sababu Yesu alitupenda kwanza. Tunawapenda wengine kwa sababu Yesu alitupenda kwanza. Akautoa uhai wake pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu anatoa maelekezo ya kwanza. Agizo la kwanza la leo tumejifunza, Yesu anaagiza hawa wanafunzi wapendane. Kesho Bwana akitujalia neema tutajifunza agizo la pili ambalo ni muhimu mno kwa ajili ya maisha yetu. Ukiwapenda watu wote, ukiwapenda wasiopendeka, moyo wako hautakuwa na machozi. Moyo wako utakuwa huru. Moyo wako utakuwa na amani. Waachilie watu. Kuna watu ambao mimi najua. Unajua kuna mtu ambaye mnaye, unajua kuna mtu ambaye yani huwa mnashiriki naye mambo mengi, lakini unajua hata kama huyu hanipendi. Yuko unamwacha. Kuna watu ambao tuko ndani ya kanisa. Tuko ndani ya kanisa moja. Kuna wachungaji ndani ya kanisa moja. Unamjua kabisa kwamba huyu mtu hanipendi. Na unajua wale ambao hawapendi wanakuwa ni wanafiki. Wanafiki hawezi kufunua siri yake ya ndani. Yuko tayari kufanya chochote. Anaweza akakuletea maji ya kunywa pale, anaweza akakununulia soda, chochote kile. Lakini najua ndani ya moyo wake hanipendi. Lakini mimi najaribu kufungua moyo wangu, kwa sababu nikishampenda nimeshaondoa madeni mengi mno ndani ya moyo wangu. Wapende hata wale wanaokuchukia. Siku moja Bwana atawagusa na watampenda Bwana. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Naomba leo niishie hapo. Twende kwenye maombi sasa. Kuna watu wengi ambao wamekuumiza. Tuna dakika chache. Nataka niseme na wewe kwa mara nyingine tena sasa. Kuna watu wengi ambao wamekuumiza. Wamekuumiza, wamekuumiza na wamekutesa. Na wakati mwingine umeshindwa kuonyesha upendo kwao. Leo Muombe Bwana akutie nguvu ili uonyeshe upendo kwao. Haleluya. Haleluya. Muombe Roho Mtakatifu. Muombe Roho Mtakatifu ili uonyeshe upendo kwao. Mwambie Bwana, ni vigumu kumsamehe fulani. Ni vigumu kumsamehe huyo. Ni vigumu kwa sababu ukimsamehe ndio upendo unaanzia pale. Bwana, natamani nimpende fulani. Hebu mseme ndani ya moyo wako. Muingize, mseme ndani ya moyo. Usiseme kwa sauti kubwa, kwa sababu kwa sauti kubwa italeta tafulani hapa. Sema ndani ya moyo kwa Bwana, huyu fulani Bwana Mungu, I say, Mungu nisaidie nimpende. Kwani umeagiza, sio ombi, umeagiza. Na kwa sababu umeagiza Bwana, mimi niko tayari, natamani nimsamehe. Lakini Bwana nashindwa. Baba nisaidie. Usimame sasa ili tuweze kuzungumza na Bwana. Waangalie wale ambao unajua kwamba si rahisi kuwapenda. Mwambie Bwana, nampenda hata fulani, ingawa natamani akipata nafasi aniangamize, lakini Bwana nimekusudia kumpenda kwa sababu ni agizo lako. Simpendi kwa sababu ya mawazo yangu mwenyewe, nampenda kwa sababu ni agizo lako. Zungumza na Bwana ndani ya moyo wako, alafu baadaye nitakupa maombi ya kuombea siku ya leo. Kila mmoja aingie ndani ya moyo wake. Funika macho yako, twende kumwomba Mungu. Mwambie Bwana unawasamehe akina nani. Mwambie Bwana unakusudia kuwapenda akina nani. Kuna wale ambao wanajua kabisa wanakuchukia, lakini Bwana ameagiza uwapende, hakuna namna nyingine. Mwambie Bwana leo umeamua kuanza upya kwa kuwapenda. Uhimidiwe Mungu mtenda miujiza, Baba unayetawala, asante kwa ajili ya siku ya leo njema, siku ya 13 ya maombi yetu. Baba, tunahitaji Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi. Somo hili ni gumu mno, ni gumu mno Bwana. Kuna watu wengine ambao sio rahisi kuwapenda. Wametuumiza, wametutesa, wametuharibia maisha, wametuharibia nafasi, wanatuchukia. Ni vigumu mno Bwana kuwapenda. Ni kwa jinsi gani Bwana sasa tunaweza kuwapenda? Ni agizo lako tuwapende. Ni agizo lako Bwana tuwapende. Tunaomba Baba kwanza utusamehe kwa sababu tuliwashikilia mioyoni mwetu. Wasamehe Bwana na wao. Na sisi tunaachilia mioyo yetu. Tunaanza moja, kuwapenda. Kuna watu wengi mno ambao Mungu hawatupendi, lakini hatujui kwa sababu ni wanafiki. Hatuwezi kujua Bwana. Tunakula nao, tunakunywa nao, tunacheza nao, tunafanya biashara nao, tuko ofisi moja, tunalala nao, kila mahala tuko pamoja nao, lakini wanatuwazia mabaya. Leo Baba tunarudi kwako, tusaidie na utufunulie mambo haya, lakini wasaidie pia na uwaguse katika mioyo yao, ili Mungu mioyo yao ikafunguke na wakapende na sisi tuwapende. Baba tusaidie, Baba tuwezeshe. Kwa jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Asante. Ombi letu la leo, sikiliza ifuatalo. Tunaomba leo kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Tuna dakika 6 za maombi. Naomba tuombe kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Tunamwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wasaidizi wake. Lakini pia ombi la pili tunaomba kwa ajili ya mabadiliko ya tabia nchi. Haya ni maombi ambayo yameandaliwa ni ya kitaifa mawili kila siku. Mabadiliko ya tabia nchi. Unaona, unasikia mahala fulani mvua imepotea kabisa, ni kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Na theolojia ya mazingira inasema Mungu alipoumba dunia, aliumba dunia ikiwa safi kabisa, na akamweka Adamu bustani ya ilime, maana yake atunze mazingira. Tumwombe Mungu atusaidie watu wajue namna ambavyo wanaweza kutunza mazingira. Kuna maeneo mengi ambayo tunajua mito imekauka kwa sababu ya watu wanafanya biashara mpaka kwenye mto. Mito ikikauka, matokeo yake vyanzo vya mito maji yanakosekana. Hizi ni vitu ambavyo tunahitaji kumwomba Mungu atusaidie.
Lakini pia kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, ndiyo maana tunaona wakati mwingine kuna nini hizi hii inayo na nini ni mafuriko, si ndio? Ya, kwa mafuriko na ukame nimekwisha kusema, kwa sababu watu wanakata miti pamoja na mambo mengine ambayo wanadamu wanafanya. Lakini yapo mambo mengine ambayo sisi hatuwezi kuyadhibiti. Yako mambo ambayo ni ya kimungu, kwa mfano matetemeko. Tumwombe Mungu azidi kujidhihirisha na asaidie haya. Ingawa haya yote Bwana alitabiri kwamba yatatokea katika nyakati za mwisho. Lakini tuombe sisi kama kanisa tusimame kwenye nafasi yetu. Unapoiombea Tanzania, iombee Tanzania. Tanzania ni nchi yetu. Hauna nchi nyingine. Wewe kama labda kama sio Mtanzania, lakini kama wewe ni Mtanzania huna nchi nyingine. Mama yako hapa nchini ni Tanzania. Tuna wazazi waliotuzaa, lakini bado tunatakiwa kuipenda nchi yetu kama Tanzania. Tumwombee rais wetu na wale wasaidizi. Rais peke yake hawezi kuongoza nchi, peke yake hawezi. Hawezi. Rais na uhakika hajawahi kufika kijijini kwetu mimi nilikozaliwa, hajawahi kufika. Lakini kuna mtu ambaye yuko kule ambaye anatakiwa amwakilishe. Hawa tuwaombee. Hii ndio serikali. Na Mungu ameweka serikali hizi kwa ajili ya kusaidia administration za nchi iende sawa. Mungu amesaidia, ameweka haya. Na anasema katika kitabu cha Warumi, serikali imewekwa na Mungu kwa ajili ya kuondoa maovu, sio kwa ajili ya kuongeza maovu. Lakini tuna viongozi ambao ni wala rushwa, waovu maana yake. Tuna viongozi ambao ni hawafai. Tumwombe Mungu asaidie. Tunaweza kuelewa kwamba nia ya kiongozi yeyote yule wa nchi ni kuhakikisha kwamba wananchi wake wako salama. Tunaamini hata nia ya Rais Samia Suluhu Hassan inawezekana ikawa kabisa ni nzuri, lakini akina nani wanaomsaidia? Tuwaombee. Na hao wanaomsaidia usifikiri ni wapagani, ni Wakristo ambao wako makanisani wanatoa na zaka. Tuwaombee watu hawa, Mungu awabadilishe, wapende nchi yao, na Mungu ataenda kujidhihirisha kwa nchi yetu ya Tanzania. Amen. Twende mbele za Bwana kwa maombi. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Bwana kwa sababu sisi tumezaliwa Tanzania, na asante Bwana kwa sababu sisi ni Watanzania. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya nchi nzuri ya Tanzania, nchi ambayo ni tajiri, nchi yenye mali nyingi, nchi kubwa, nchi ambayo kwayo Mungu tunajivunia. Tunajivunia kwa sababu nchi hii ni nchi ambayo vile vile ni nchi ambayo umetupenda na kutuweka sisi katika nchi nzuri sana. Jehova, tunakurudishia sifa, utukufu na heshima. Angalia Baba, tunakuja mbele zako Baba, tunaikabidhi mikononi mwako nchi yetu. Uisimamie Bwana mwenyewe, usimame kwa uweza wako Baba na mamlaka yako. Tunamwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu Samia Suluhu Hassan, tunamweka mikononi mwako. Zungumza pamoja naye Bwana. Mpe macho ya rohoni. Mpe macho ya rohoni Bwana. Najua ya kwamba wasaidizi wake ni wengi. Tunawaombea Bwana wale wanaomsaidia, na tunamwombea na yeye Bwana aweze kujua mioyo ya wale wanaomsaidia. Endelea kumsaidia mama huyu Bwana. Mama huyu sio tofauti na akina mama wengine. Ili mradi tu Bwana umemweka kuwa mkuu wa watu wako, umemweka kuwa kiongozi Bwana. Hicho ndicho kinachomtofautisha. Tunamwombea Bwana katika udhaifu wake wote. Tunamwombea Bwana ukamsaidie, ukampiganie Bwana kwa neema yako na mamlaka yako. Baba, zungumza pamoja naye. Yuko waziri mkuu ambaye anapaswa amsaidie. Wako mawaziri wanaopaswa kumsaidia. Wako wabunge ambao wanatakiwa wawasilishe shida za wananchi. Baba, naomba kwa ajili yao ukawasaidie, ukawape hekima na maarifa Bwana Yesu. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya serikali nzima. Endelea kujidhihirisha Bwana na kuonekana. Endelea kuonekana Bwana Yesu. Onekana kwa wenye viti wa serikali za mitaa, ukawape hekima na maarifa Bwana. Onekana hata kwa mabalozi ambao wanaweza kuonekana ni watu wa chini, lakini ni watu muhimu kwenye jamii. Baba, asante kwa sababu naamini ya kwamba utakwenda kujidhihirisha. Ninaomba kwa ajili ya watendaji wa mitaa, naomba kwa ajili ya watendaji wa kata, naomba kwa ajili ya wakuu wa wilaya, naomba kwa ajili ya makatibu tawala, naomba kwa ajili ya makatibu wote ambao Mungu anasimamia serikali. Baba, tunakusihi ukapate kuonekana. Wewe ni Mungu mwaminifu na wa haki, utakwenda kujidhihirisha Bwana. Neno lako linasema ya kwamba wenye haki akitawala watu wanakuwa na amani, watu wanafurahi. Tunaomba haki Bwana ikatamalaki nchini Tanzania. Baba yetu na Mungu wetu, tunaomba uepushe majanga katika nchi yetu ya Tanzania. Magonjwa yasiyo na majina tunayakataa kwa jina la Yesu. Madhaifu ya kila namna tunayakataa katika jina la Yesu. Umasikini wa kila aina tunaukataa kwa jina la Yesu. Kila aina ya shida ambazo Mungu zinaweza kujitokeza katika nchi ya Tanzania, tunaomba Mungu tusaidie. Angalia Baba.
Nchi yetu, nchi yetu ni ya amani. Endelea kudumisha amani, endelea kudumisha amani, endelea kudumisha upendo ndani ya ndugu, endelea kudumisha upendo kati ya wananchi, endelea kudumisha upendo kati ya viongozi, endelea kudumisha upendo katika jamii. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya nchi yetu. Asante Bwana kwa sababu naipenda. Niombe kwa ajili ya matukio, tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi, na yaombea haya Bwana na kuyaweka mikononi mwako. Haya yako nje ya uwezo wetu, lakini mengine Bwana yako ndani ya uwezo wetu. Baba yetu tusaidie, Baba yetu tuwezeshe, wala ambayo tunaweza kuyasimamia. Ukataji wa miti wa hovyo, ulimaji kwenye vyanzo vya mito, vyanzo vya maji na maeneo mengine ambayo ni ya maana sana, na maeneo mengine ambayo tunapaswa kuyatunza. Tusaidie Baba, utuwezeshe. Naomba kila mmoja aliyeko mahali hapa awe mtunzaji mzuri wa mazingira. Mazingira tuyatunze, mazingira tuyatunze. Baba tusaidie, Baba tuwezeshe, Baba tupiganie yako ambayo yako nje ya uwezo wetu, nje ya akili zetu, matetemeko pamoja na mafuriko ya kila aina. Tumeshuhudia mafuriko katika nchi ya Malawi, tumeshuhudia mafuriko katika nchi mbalimbali na tetemeko kubwa kule Uturuki. Bwana tunaomba usimame mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana kwa watoto wako. Simama Bwana ukalisaidie kanisa lisimame kwenye nafasi yake. Asante Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuna imani na wewe Bwana, utakwenda kujidhihirisha. Ninawaombea watoto wako hawa ambao wamefika mbele zako siku ya leo. Naomba uzungumze nao, naomba ukawasaidie. Jehova, asante kwa sababu ni mwema, utakwenda kuonekana katikati ya maisha yetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe ni Mungu mkuu, Baba wa milele. Asante sana kwa ajili ya neno lako la uzima, na asante kwa ajili ya muda ambao tumeutumia kwenye maombi jioni ya leo. Haya tuliyokuletea Bwana, tuna imani utakwenda kuyatimiza sawa sawa na makusudi yako. Tunaimimina mioyo yetu mbele zako Bwana. Tunaomba utusaidie, utuwezeshe na utuimarishe. Na sasa Mwenyezi Mungu aliyemleta kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Yesu Kristo, awafanye ninyi kuwa imara na wakamilifu, mkiyatenda yale ambayo anakusudia yeye myatende katika maisha yenu. Pokeeni baraka za Mungu ninyi nyote mnaomtumaini Bwana na kumtegemea yeye. Na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote na familia zenu, kazi zenu, masomo yenu, majukumu yenu, na yote ambayo mnayafanya mkayafanya kwa utukufu wa jina la Bwana sasa na hata milele. Amen. Watu wa Mungu wakikutana husalimiana, Bwana asifiwe.
Watu wa Mungu wakikutana husalimiana, Bwana asifiwe.
Kutana husalimiana, Bwana. Watu wa Mungu wakikutana husalimiana, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu wakikutana husalimiana.
Watu wa Mungu wakikutana husalimiana,
Basi tukutane kesho saa 11. E Bwana.